Hi members, I hope you're doing well. Okay, accept or vacate. This is a very dangerous warning to Musalia Mudavadi and Moses Watika Wetangula. Remember, Wetangula is the Speaker of National Assembly and akona very powerful position. Mudavadi is a prime minister. And why do you think Ruto choose Malala to be General Secretary of UDA? Ruto is a smart politician. Kwa wale hajui, nataka mjue hiyo leo. Ruto is a very smart politician. First, Ruto want Western region to join UDA, which will be very, very difficult because Western region is a stronghold for Raila Amolo Odinga. Ruto want Kenyans to be one national party like 19th century. Ukifanya makosa hivi unafinywa makende, ukienda hivi unanyoroshwa, ukifanya hivi unanyima mali yako, ukifanya ngwek unapiga bunduki, ukifanya hii unafanywa hivi, ukifanya nyokonyoko mali yako zinaenda. That's what Ruto want to do in Kenya here. Je, will this work? No, it will not work unless ODM imekufa kabisa. ODM ikikufa, I think Ruto can have a best way for doing what he wants, which will not happen. Vacate or accept. Do you think Musalia Mudavadi will sell ANC to UDA? No. Amekataa. Je, what about Wetangula? Wetangula can do so. Wetangula can sell his party to UDA. Why am I saying this? Wetangula is a weak politician. And yule jamaa ana members wengi vile. Party yake haiko strong. Party yake ilienda na watu wa this party, how do you call this party? Hii iko Western hii. Party yake ilienda na Eugene Wamalwa, something like that. So Mudavadi ako kwa njia panda. Remember, Ruto choose Malala to destroy ANC or avunje ANC. That's why Ruto chose Malala as Secretary General of UDA, because Malala was powerful in ANC as he was very, very strong. Sasa Ruto amepiga hesabu. Ruto is a very, very smart politician. Anaona mbele. So let's wait and see what will happen to Mudavadi. I don't bother about Wetangula because Wetangula may sell his party to UDA. Yeah, according to my thinking capacity. Wetangula will sell his party to UDA. Ruto hataki hizi chama ndogo ndogo watu wanatoka nayo hapa na kuja hapa na kuleta hii. That's what Ruto doesn't want. And ndio kitu anajaribu ku avoid hapa. Anataka party yake kikuwa chama moja. Kama ni UDA, UDA. Hataki opposition. That's what Ruto doesn't want. Ruto hataki opposition. Ruto hataki opposition. Anataka kuvunja opposition. That's why unaona he want to go after Ruto, Raila's wealth, he want to go to after Ruto's, no, Uhuru's wealth. Why? Why doing this to Kenyans? So, my fellows, let's tukue macho. We don't want to go back to 19th centuries where ukifanya makosa unawekwa kwa barafu, unafungwa kwa kapera, unawekwa kwa fridge pale na uko hai. We don't want that scenario to come back to Kenyans. Please. That's the only my advice I can give you people. Put your comment. Nisikie maoni yenu ni gani. Thank you.